Jina langu ni Dickson Jonas Kaingi, ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Madereva Bunju B, Umoja wa Madereva Bajaji Bunju B.
040025. Kimambo.
Tunafanya kazi ya kuchukua abiria hapa Bunju B kuelekea Mapinga, mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo.
Nani? Huyo huyo. Huyo ndugu yangu anaitwa Kibera itakuwa ni wa Yanga wewe.
Leo ni siku nzuri, siku ya kusoma mapato na matumizi. Tumekuwa na wakati mzuri tangu mwezi wa 7 mwaka jana tarehe 3 tuliweza kupata shilingi milioni 10 kutoka kwa mfadhili wetu Josephat Gwajima, mchungaji mbunge, na alitupatia fedha hiyo baada ya jitihada zetu za kuchangishana shilingi 500 500 kufika shilingi wastani wa milioni 6, akatuongezea milioni 10 ili kuchochea kasi tulionayo.
Namba 6 mchungaji hapa. Hiyo ilikuwa ni bajaji yake, lakini pia wengine wamepata namba pia. Naweza kama mkaripoti, tuelimisheni, sisi tutachukua hatua, tuwasaidie. Lengo letu sisi ni usalama wenu na usalama wetu. Mawili, mchungaji, usalama unahitaji ufike vituoni.
Tumefanya hivyo na tunaendelea vizuri, lakini leo jambo zuri zaidi kuliko yote, tumekuwa na wakati mzuri wa kusoma mapato na matumizi, ambapo leo tumewakilisha wastani wa milioni 61 kwa wanachama.
Mimi na wewe tuwasiliane kwa njia ya kupiga kazi na jamii, tuwasiliane tuweke kisheria.
Kuachilia mbali, tulifanya kikao mwaka jana mwezi wa 10, tukawa tunawakilisha shilingi milioni 30 na laki 9 na pointi.
Nataka unionyeshe yule askari ni nani ambaye anakuambia kwamba inasumbua na anakuwa mkali muda wote kama amekula nini, nimuone, lakini nijue ni hoja gani za msingi na za kisheria ambazo zinakinzana zinasababisha nishindwe kupambana na yule mtu.
Kwa leo tunamshukuru Mungu, tumeova, tumekwenda mara mbili ya kiwango tulichokuwa nacho mapema mwaka jana. Leo tumewakaribisha ndugu zetu serikali ya mtaa ya Kionzile, serikali ya mtaa ya Bunju B, wakilishi wa OCD kutoka wilaya maalum ya kipolisi Mabwepande, na tumemaliza kufanya hivyo na tunaendelea vizuri.
Umeelewa vizuri hapo? Ni hoja gani za kisheria na za msingi zinazosababisha nishindwe kupambana. La kwanza hilo. La pili,
Tuko mwishoni mwa kipindi chetu hiki cha kusoma mapato na matumizi na tuko vizuri katika hali ya mkutano wetu huu.
hiyo ajali ilitokea siku gani? Lini? Yani mwezi gani? Mwaka
Mwanzo kulikuwa na tatizo kidogo, ndio maana kidogo kulikuwa na hali ya sintofahamu kwa sababu statement ya benki tunakofanyia kazi nani akaunti yetu ilipo Azania ilikataa kutoa statement benki.
basi haina shida, tutawasiliana kwa hiyo.
Kwa hiyo wanachama wakawa wamedauti kupata maelezo yetu pekee bila statement benki.
Huyu mzee wa Yanga umesema mabasi,
Lakini kwa sasa tumewaelekeza vizuri na
malori ya mchanga na mabasi
meneja wa benki amewaelekeza vizuri namna ambavyo wanashughulikia swala hilo na wanachama wameelewa.
hapo sokoni, kuanzia majengo mapana pale hivi kwa mama kuku pale kwenda kule juu, si ndio?
Kwa hiyo tumesema mapato na matumizi, wastani wa milioni 70 zimeingia, tumetoa matumizi milioni 10, tumebaki na wastani wa milioni 61.
Au kuanzia stendi hapa mpaka maeneo gani?
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hili na Umababu tutazidi kuendelea.
Sisi unajua tunaishia hapo darajani kule Kerege sio kwetu,
Mpango wetu ni kuhakikisha ifikapo 2025 tunakuwa na wastani wa milioni 200 ambao utakuwa wastani mzuri wa kubadili au kuamua fedha hii tufanyie nini kingine zaidi.
lakini kama ukinipa taarifa kwamba kuna basi hapa limegonga bajaji au limefanya makosa kule chini, sisi.
Asanteni sana, nashukuru.